Bwana akotaporo. Na Simoni Petro kasemaje? Wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na Yesu kabona he. Ola uhu. Ndio. Hakuja kutafuta maneno. Hakuja kutafuta mikate. Hakuja kutafuta mambo. Hakuja kujaribu. Toka siku ya Yesu nini Simoni Petro akabadilishwa jina. Kaambiwa sasa wewe ni Yesu, ni Simon Petro. Manake mwamba. Na nitajenga kanisa juu ya mwamba. Na mizimu ama nguvu za kuzimu haitaweza kanisa hilo. Sasa wewe mtu wa Mungu ubadilishwe jina kama Simoni Petro. Ujenge kanisa juu ya mwamba. Watu ambao watakuwa juu ya mwamba hawatatetemeshwa na madhabahu ya hapa Taita. Lakini kama hutaweka kanisa lako juu ya mwamba, bado utakuwa na shida. Nabii uvika afadhali umonu. Kwa niko matasuko kako kwaro. Hayo umwacha ola vitambaa vya nyekundu viko na alama sijui nini. Gi kwa bikirilo. Hayo umwacha na mfagio. Wala umfagio lehe kakalala he kwa kubika mahuni. Hasa ndio wanafanya. Haya, kwa kuna malombi dada he. Dabiacha. Kugwa mshumaa yose green, blue, white namba 12 zote. Pakitigera nilinga. Kakalombelo na idungo, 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 idungo. Hey. Na udi ikono katikati. Tachironi imagine kwa hiyo fikiro jingine kukumbuka ikanisa. Sasa kwani unafikiri watu wanakataa makanisa nini? Kafukiro we na shutukulale dilo zia tandilo da. Wacha umalize wiki moja. Ndio utashangaa. Mimi mwana nyingi. Haina bebona vandu vavila vangu mababa. Viyao, enseme mbona. Maana sio kwa kafukiro. Na kwa leja mishumaa. Ile mishumaa ni namba 12. Na udi zijandra baganga. Kwa bangilwa majini gose kwa bangilwa beke babayo nabo bicha kusumbua na kiu. Eni si mnataka rais. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu cha muhimu ni wewe mwenyewe kuamua. Hakuna mwenye atakulazimisha. Ndio mtu mwingine alikuwa ananiambia, "Belo bwana ndio kubembeleza." Mimi nitakubembeleza aje? Mimi mwenyewe injili ambayo nilipitia kapakavu, si kubembelezwa. Unanipata? Nilipitia pakavu. Naambiaga nyinyi kila siku, mimi sikulewa na mama, nililelewa na wifi. Mwana wa wifi, na tunabangwa mwana wa wifi. Leo mwana wa wifi ndio nemae, ndio nende woko hii. Ni kwa sababu ya huduma nipitie pakavu ili watu waje kupata hiyo huduma. Sikuwa muoga. Sasa injili hii ndio ikunda hapo ba mama mwangi. He, kweli kwa kenda kwa.